Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ibtalaita bilutfihi sihab farawa aladwiyati wala'dab وأنبتت الحدائق وأخرج الأغناب وألبس الأرض نباتا أحسن من نبات الغناب. سبحان سبحان يبتلى ليداعي فإذا دعي أجاب. قضى على آدم بذنب ثم برحمته علمت فتاب. ورفع إدريس بلطفه إلى أقرم الجناب. وأرسل الطوفان وقانت السفينة من العجاب. ونجى الخليل من النار شديد الانتحاب. وقانت سلامة على يوسف غبرة لأولي الألباب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kufika katika kikao chetu hichi cha kheri, kikao cha dini, na moja katika vikao vizuri, kwa sababu vikao hivi ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavipenda. Kuna vitu vingi vya kufuatilia katika maisha yako, lakini ukiwa ni mfuatiliaji wa mambo haya, basi wallahi alazim unaweza kujitatua matatizo ambayo yanakujia katika uhai wako wa maisha, na pengine uko mbali, na pengine unataka usaidizi wa baadhi ya mambo. Na sisi tumekuja hapa, lengo letu kwamba tunakueleza wewe ili mradi umrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote ambalo umelipata, iwe zuri iwe la shari, iwe umefanyiwa uadui, umetupiwa mashetani, umefanyiwa hasadi, umefanyiwa uchawi, njia gani upite ili mradi usimkere Mwenyezi Mungu, na uangalie, je, zile njia ambazo utakazopita nguvu gani ya Allah inatendeka katika jambo lile. Tunajua watu wengi sana wamepata mitihani ya mashetani, watu wengi sana wamepata mitihani ya uchawi, watu wengi sana wamepata mitihani ya vipigo vya aina mbalimbali. Lakini vipigo vile vinavyokuja katika maisha yako, basi wallahi alazim hujui njia gani ya kujitatua. Lakini kuna mambo unaweza ukayajua, kuna visomo unaweza ukafanyiwa, kuna visomo unaweza ukajifanyia, kuna adhkari unaweza kujifanyia, lakini vile vile kuna nguvu unaweza ukapewa, bana we fanya nguvu hii ili mradi ushindane na yale matatizo ambayo unayo. Hasa zile nguvu ambazo labda ufanye, ndo sisi tunakufahamisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa hivi tumekuwa tunaelimisha watu wengi sana, na watu wengi wanatuelewa katika nchi zao ambazo chaneli yetu inapatikana biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo napenda kuzungumza vipigo vya mashetani katika maisha yako. Unaweza vipi ukavidhibiti vipigo vya mashetani katika maisha yako? Unaweza vipi ukavidhibiti? Nikisema mashetani nazungumza kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo jini na binadamu kazi yao wameletwa kwa sababu ya ibada, lakini huyu jini anapokengeuka amri za Allah au anapoacha sasa yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo huitwa shetani. Akishakuwa shetani anafanya mambo yale yale ya ushetani. Kwa hiyo hutumiwa huyu mtu labda na wachawi, au yeye mwenyewe akaingia katika mwili wako akaleta mitihani mbalimbali, au akawa anaipiga familia yako, akawa anakupiga wewe katika maradhi, akawa anakufanyia uchawi, akawa anakufanyia uadui. Na maana sasa kuna jambo ambalo anategemea huyu jini na anategemea nguvu za giza, kwa sababu yeye mwenyewe ashageuka, amekuwa sasa ni shetani. Kwa hiyo jini ni kiumbe, lakini akigeuka ndo huitwa shetani. Na mashetani wapo, sababu katika uhalisia wa maisha tunaona watu wanapandisha majini, Wengine wanakwenda katika maombi wanapandisha, wengine wanaota mandoto mabaya usiku za majini, wengine hawapati ujauzito kwa sababu ya majini, wengine wanakimbia mbio wanaanguka, wengine wamefeli masomo kwa sababu ya majini, wengine labda hawana hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ya majini. Ina maana kuna vitu vingi vinavyotoa dalili kwamba hawa majini wapo baada ya Mwenyezi Mungu kuwazungumza, na wanaingia ndani ya mwili wako, wanaleta mitihani vya aina mbalimbali. Kwa tuangalie vile vipigo ambavyo unavyovipata katika majini ni vipigo vya aina gani, na kama mtu atakuwa anapata vipigo hivi, basi wallahi alazim, basi huyu ana haki ya kufanyiwa dua au ana haki ya kujifanyia dua, ili mradi maisha yake ayanusuru kupitia mashetani ambao watakuwa wanamuingia katika mwili wake, wanamletea madhara katika biashara, wanamletea madhara katika aina mbalimbali. Kwanza, asbabu masil jinni lilinsan. Hebu tuangalie sababu za wewe kuingiwa kwanza na huyu jini. Maanake kuna sababu nyingi mpaka jini akafika ndani ya mwili wako. Kuna sababu nyingi jini yule akaweza kuingia ndani ya mwili wako. Sababu tutakuja kuziangalia. Sababu gani? Kwani lazima wewe akuingie? Kwa nini amekuingia? Kwa nini amekufata wewe? Hajamuona yule akakuingia wewe. Na kwa nini amekuja katika njia gani? Kwa hiyo asbabu masil insana jini lil insan. Hebu tuangalie sababu zile za kuingia mtu akaingiwa na jini, yani mpaka jini akafika katika mwili wako. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wa sar'u ljinni lilinsani qad yakuna ani shahwa. Mashetani, jambo la kwanza kabisa ambalo wanapenda kumwingia binadamu au humuingia binadamu kwa sababu ya shahwa. Nikisema shahwa nazungumzia matamanio, yani kumtamani, yani jini humtamani binadamu. Yani akikuona we Fatuma, akikuona we Khadija, akikuona we Abubakar, akikuona we Saida, akikuona we Mariam, hukutamani. Kad yakuna ani shahwa, anatamani kwa matamanio. Matamanio ya aina gani? Kuna matamanio ya kuweza kutaka tendo la ndoa kwako, kuna matamanio ya kukupenda tu kiajabu ajabu, lakati siyo jukumu lake kumpenda binadamu, lakini kad yakuna ani shahwa, anafanya tu yale matamanio ambayo anayoyataka yeye. Wa hawa wa ushaqu, hayo matamanio yanakuja kwa sababu ya ile ashiki, anakuwa na hamu na wewe. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika maumbile tofauti. Kwa hiyo jini anapoona unajiacha wazi maumbile yako au umejiacha kwa, anakuwa anatamani, kwa hiyo ndo anakuingia katika mwili wako. Kama tanfaqa al-insan, kama wewe binadamu unavotamani, basi na majini wanatamani. Yani jambo la kwanza ujue kwamba wewe unavomtamani mwanamke ukataka umuoe kwa sababu ushampenda, ushamuona, usharidhika naye, na vile vile majini sasa na wao wakikuona wewe wanakutamani, wanakutaka katika njia ambazo wanazojua wao, lakini sio sheria jini kwamba lazima akutamani. Lakini jini anapoasi, hapa namzungumzia huyu shetani kwamba tayari kishaasi anataka akuingie wewe, kwa lazima atakutamani. Wa huwa kathiran min al-aksar an ba'dhi wa mujaradati min mas'alati yu'dhihim ba'dhu al-insan. Lakini vile vile jini anaweza akamuingia mtu binadamu kwa sababu yuudhi bihi ba'dhu al-insan, kwa sababu ya kumfanyia maudhi, kwa sababu ya kumfanyia vituko, kwa sababu ya kumtesa katika maisha, kwa sababu ya kumfanya awe hana raha ya ndoa, kwa sababu ya kumfanya asifanikiwe katika maisha. Yuudhihim bi ba'dhi al-insani, kumuudhi mtu huyo, au yadhunnu annahum ya'tamiduna adhahum, au kuleta maadha, yale maadha kabisa, yani kumfanyia vituko. Yani kuna watu leo katika dunia na katika nchi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, wanaudhiwa na majini. Akiingia ndani ya mwili hatamani jambo lolote katika uhai wake wa maisha. Inakuwa mtihani kwake kutamani tendo la ndoa, mtihani kwake kusoma, mtihani kwake kukaa. Yani familia ameikamata jini yule, anasema mimi ni jini wa jadi, ameingia katika maisha yao. Wa imma baulu ala ba'dhum wa imma ba'dhu ma anjara. Lakini kuna majini wengine labda unaweza kuwapata unapokwenda kukoga katika mito. Kuna mito hii au bahari, sawa, vidimbwi vya maji vile, ukenda unaweza kuna majini wanaishi pale. Sasa ukifika pale labda umevua nguo, yule jini kakuona anatamani, sasa anakutamani. Kwa hiyo anatoka pale anakuingia kwenye mwili, anakufuatilia sasa unakaa wapi, unaishi wapi, anakuingia unapokwenda anakufuata, kwa sababu wewe umuoni.
Hawa wamejaliwa kwamba sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Kwa hiyo anakufuatilia, akikufuatilia kama ni binti labda hujaolewa, kama ni kijana una maisha yako, akikuingia ndo anakusababishia madhara mbalimbali, kwa sababu tunapokwenda kukoga katika ile mito labda bahari, kuna dua Mtume akatuambia tusome, kwa sababu majini huwa wanaishi pale baadhi yao. Kwa hiyo wale majini wakorofi anaweza akakuingia katika uhai wako. Wa imma biqatli ba'dhum wa in kana al-insana la ya'rifu dhalika, na kuna mashetani kazi yao ni kuua watu. Yani kuna majini wao kazi yao ni vita au kumpiga mtu mpaka akasababishia akapata mauti. Unaweza ukaenda labda usiku, labda sawa, umechukua gari yako vizuri, unatembea katika barabara, labda unakwenda katika basi lako la mkoani, hafla ukakuta simba amepita mbele ya uso wako, au ukakuta vituko ndani ya barabara, hafla mara ukagonga mti, hafla ule mti na wewe mwenyewe ukafariki. Yani majini wakiamua mashetani hawa kuleta ile adha, taktilu ala al-adha, kuleta maudhi, anaweza akakusababishia madhara mpaka ukapoteza maisha. Kuna mtu kaingiwa na jini ndani ya mwili wake miaka 5, miaka 6, jini yule yupo ndani ya mwili, amekaa katika mwili wake mpaka imesababishia kupata mauti, kamtia maradhi. Kuna mtu aingiwa na jini, imesababishia ile jini katika maisha yake kumsababishia akawa haendi shule tena, maisha yake yamekatika, analala ndani tu, anakaa ndani, ukimpa mabuku asome ataki, akipelekwa shule ataki. Kwa sababu ya nini? Matatizo ya mashetani yamemwingia katika, anaweza kusababisha jini ukafariki katika mitihani anayojua yeye. Washarrin, wanakuwa wanashari, mithla safai linsani, kwa sababu ya kumfanyia ubaya binadamu. Tujue mashetani nia yao ni kukufanyia ufasiki na uadui katika hali zako za maisha. Kama kana min albabi alawwal fahuwa min alfawaid Allah ta'ala kama harrama dhalika alinsan. Hawa wameharamishwa wasiingie katika mwili wa mtu. Mwili Mwenyezi Mungu aliwaharamisha kwa sababu wao wana material mengine na sisi tuna material mengine, lakini wanafanya tu kwa sababu ya kutaka labda mamlaka, kujipa mamlaka na kuitesa familia na kukutesa katika hali yako ya maisha, lakini sio halali kufanya hivyo. Wa in kana min qasmu thani, lakini jambo la pili, fa in kana al-insani lam ya'lam fayahadhunuha bi anna hadha lam ya'lam. Lakini kuna watu ambao hawajui wanapoingiwa na majini kwamba hawa majini ni wakorofi, hawa majini ni wakichawi, lakini kwa vile hajui anaona ni furaha kwake kuweza kupata jini. Yani kuna watu wanajisifia ile kwamba mimi nina sharifu ruhani, mimi nina maliki, sijui mimi nina shamharushi, mimi nina jini gani sijui. Yani anaipamba ile ibada yake ya yule jini, anampamba na amefurahi katika maisha kwamba ati amepata jini. Subhanallah. La ya'lam hadha alilmu, hajui kwamba hilo ni tatizo katika mwili wake. Waman lam ya'lam yata'ammad al-adha, na ajue kwamba huyo jini kufika hapo amekuja kuleta al-adha, kuleta maudhi. La yastahiqu al-uquba, hatakiwi kuweza kumwachia akaweza kuingia katika mwili. Wa in kana fi'li dhalika fi darihi, ikiwa jini yule amekuja katika hiyo nyumba yake kukaa katika hapo, au fi mulqi, basi atakuja kumiliki. Yani ukiingiwa na jini akija katika nyumba yako basi unamiliki. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wale wachawi wanaotumia majini wanaweka chumba maalum, wanachinja mabuzi mle, sawa, wanatoa makafara kuwapa wale majini ambao wanawafuga. Kumbe hawajui wameweka ndani wale majini kwamba wale si viumbe wa kuchungwa, si viumbe wa kuwekwa ndani, kwa sababu wana athari. Utampa leo, utampa leo, kesho mwisho ataitaka roho yako. Kama ni mizimu ya jadi, sijui kuna watu na mizimu ya jadi, mizimu ya jadi, sijui tuendeni kwa mizimu ya jadi tukatambike, tukafanye jambo gani, kwa sababu labda tu hatuna kazi, mashetani wale watatutesa. Ina maana wale majini mnawajengea nyumba maalum ambazo nyumba zile katika maisha yenu mtakuwa hamna maisha. Leo mnakwenda kutafuta kazi, mnakwenda Ulaya huko, mnakwenda wapi, lakini kwa vile familia yenu imekaa kutibu mashetani au imekaa kuyafanya mashetani ndiyo muongozo wao, au kuyafanya mashetani kuwa ndiyo maisha yao, ukapata mitihani mikubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sisi tunakueleza haya ili mradi ujue tunakusaidia vipi katika hali hii uliyokuwa nayo. Na hata kama uko nje ya nchi, hata kama uko mbali, basi wallahi alazim tunaweza kukufanyia visomo na dua tukakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah huenda akaleta kheri, jambo lako likakaa sawa na ukaweza kuingia katika nusra ambayo ilikuwa ni sahihi, na ukatoka katika mikono ya hawa majini ambao wamekutesa katika uhai wako wa maisha.
Wa in kana fi'li dhalika fi dari, kama alivyosema kwamba wanakaa katika maisha yako, idhahum, kuletea maudhi, bal lakum ma laysa min masaqini linsani kalharbi walfuluti. Lakini kuna majini ambao wanaishi katika majumba yetu. Tunajua katika jumba ambayo wewe unaishi kuna majini wanaitwa wale amiril baiti, mashetani ambao wanaishi katika nyumba. Hawa amiril baiti kila mtu katika nyumba yake wamo. Hapa nazungumza kila nyumba wamo. Amiril baiti anategemea ikiwa wenyewe watu wema na yeye atakuwa mwema, ikiwa watu wabaya na yeye anakuwa mbaya. Ina maana anakaa katika nyumba, sawa eh? Wakaharbati walfunuti, kuna mashetani wengine wanaishi katika maeneo ya sasa, maeneo ya kukosha maiti, wanaishi sijui maeneo ya makaburi, wanaishi katika miti. Ina maana kuna hali zao tofauti tofauti katika mazingira ambayo wanayoishi. Qala, akasema almaqsudi, maksudia, innal jinni idha atadda ala alinsan, huyu shetani akiwa amemwingia binadamu au amemfata binadamu, sawa, au akhbara bihukmi llahi wa rasuli wa alqaita alayhim alhaja, atamuondoshea zile, atamtoa manake kuyafata yale ambayo yameletwa na Mwenyezi Mungu na zile hukumu za Allah. Yani ndo maana mtu mwenye jini, mtu mwenye shetani, mtu mwenye shetani hataki kuswali, mtu mwenye shetani hafanyi ibada, mtu mwenye shetani akikamata msahafu anauona kama unamtia adha, maudhi, kwa sababu tayari yule jini haitaki mambo ya kheri na amekuja pale kwa shari. Kwa hiyo vitu vya kheri yeye huwa havitaki. Na hata ukiswali Allahu Akbar, ukisema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, mara alam tara kaifa faala rabbuka, mara wadhuha, anakuchanganya kwamba ile Qur'ani usisome na ile swala yako iwe zile sheria au hukumu za ile ibada ya swala uziache. Hakuna wajahatu wajia, hakuna kurukuu, hakuna kusujudu. Unaweza kuswali raka mbili kusema mimi nimesahau. Anakusahulisha binishyati nisyani, anakusahaulisha yule jini ili mradi usifanye ibada kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hakukuwa sisi waadhibu mpaka tupeleke wajumbe. Kwa hiyo na hawa mashetani vile vile walipelekewa ujumbe wa Qur'ani, baadhi yao wakaukubali, baadhi yao wakaukataa, kama alivyoletewa Mtume kwamba wa israfna ilaika nafaru min aljinni yastami'una alqur'ani falamma hadharu qalu ansitu. Wali kundi la majini limekuja kwa Mtume, limekuja kusoma Qur'ani, limekuja kuisikiliza Qur'ani vizuri sana kabisa. Halafu baada ya kusikiliza wakasema tumeiamini. Ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yaday ila al-haqq wa ila tariqi mustaqim. Ewe kaumu jamani, tumemsikia Muhammadi Qur'ani ya ajabu sana, si tumeiamini. Kwa hiyo kundi la majini Mtume alilisikiliza Qur'ani na wakaamini na wakarudi katika vizazi vyao kuwasilimisha wenzao. Lakini kuna baadhi ya kundi, ndo hilo ambalo nalielezea, kuna kundi baya kabisa, kazi yake ni kumwingia binadamu na kumfanyia mitihani ya aina mbalimbali, yuathara fi badani al-insan, vinamletea athari au wanamletea athari katika mwili wa binadamu. Ya maashara jini wal insi, yenye mashetani, Mwenyezi Mungu asema ya maashara jini wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirakum liqa'a yawmikum hadha. Kila shetani mbaya ambaye yupo ndani ya mwili sasa hivi, wewe na kuzungumza na wewe, pengine unaye jini au anakufuatilia au ashakutesa miaka 10, basi siku ya kiyama ajue aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, ya maashara jini, enyi majini na binadamu, alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirakum liqa'a yawmikum hadha, hakukujieni mtume akakuonyeni nyie katika mambo haya, muache kuwaingia binadamu, mnafanya vituko. Kwa hiyo na mimi nakwambia wewe jini, kama unanisikia hapo, mtu ambaye anafuatilia klipu hii labda ana shetani, wallahi alazim, aya hii utakuja kukamatwa siku ya kiyama kwa sababu ya kumwingia binadamu na kumfanyia maudhi na kumletea shida na kumfanyia vituko katika maisha yake, akawa hana raha ya maisha kwa sababu wewe umeyakamata maisha yake. Amekwenda kutafuta kazi Omani, amekwenda kutafuta kazi Qatar, amekwenda kutafuta kazi Dubai, amekwenda kutafuta kazi katika, amekwenda Saudia, amekwenda nchi mbalimbali duniani, lakini kwa maudhi ambayo umemfanyia ndani ya mwili, ewe shetani, wallahi alazim, hana raha, anatamani arudi kwao kwa sababu kila analofanya, kila analolitarajia katika maisha limeharibika, na mandoto unamuotesha usiku, ndoto mbaya, ahlamin mufazzaa, ndoto za fadhaa kabisa, hana raha, mara karuka, mara kapaa, mara kafukuzwa kazi, mara bosi wake anamchukia, ile mradi kuna vitu ambavyo unamfanyia vibaya. Dhulmu linsana aljinni, dhulma Ya jini kwa binadamu, bidhabbin sahani alayhi, ni vitu vingi ambavyo anavikusanya jini. Akimwingia mtu anakusanya mambo mengi kabisa ambayo amemfanyia. Al-adhabi shadid, mtu mwenye kuwa na jini anakuwa ana hasira sana, anakuwa jambo lake yeye ni pupa, ana hasira, yani ukimkosea kidogo tu basi hasira yake ni kubwa, lakini kumbe yule jini ndio analeta hasira. Unaweza kuishi na mkeo, lakini jambo dogo tu likawa hasira, au mume jambo dogo likawa hasira. Al-adhabu shadid, anatia adhabu. Hebu angalia, mtu una ghadhabu, unaishi vipi katika maisha? Kila mtu wewe unamtukana, matokeo yake baadaye unajiuliza, kwa nini mimi nikamtukana yule? Kwa nini mimi nikalifanya lile? Kwa nini mimi ikawa hivi? Yani al-adhabu shadid, adhabu kubwa. Lakini al-khawfu shadid, jambo la pili, mtu mwenye kuingiwa na mashetani haya anakuwa ana hofu sana, yani kila kati anakuwa ana hofu, jambo dogo linakuwa kwake kubwa, presha kila kati, sawa, moyo unamripuka, anakuwa na hofu. Lakini ankabati ala shahawati, ni kupenda matamanio. Yani mtu ambaye ameingiwa na jini basi hupenda matamanio, pombe, sawa, wanawake, sawa, kutaka kujidhuru, sawa, kutaka kujichinja, sawa, kupenda kuona damu, sawa, kukaa hapa anaona hapa si pazuri, kwenda baharini akakaa peke yake tu, chumbani akakaa peke yake, kutamani vile vitu vibaya, kutamani mapenzi kinyume na maumbile. Kuna wanawake ambao wanatamani sasa mimi nikifanya sehemu ile muhimu iliyokusudiwa sisikii raha, natamani kufanya hivi. Mwanamume mimi natamani kufanya mapenzi na mwanamume mwenzangu, yani zile shahawa za kujiwa na yule shetani katika ule mwili wake. Lakini al-ghaflatu shadid, lakini vile vile kuwa ni mtu ambaye mwenye kupata maradhi ya hafla, yani mtu ambaye ana matatizo ya kishetani, aliyeguswa na shetani, maradhi yake yanakuwa ya hafla. Mara hafla kaumwa na moyo sana, mara hafla sukari imempanda, mara presha, mara mguu, mara kichwa kinauma, yani maradhi yake yanakuwa ya hafla. Na ukimwangalia mtu yule anaota ndoto za aina mbalimbali. Kaifa yudkhilu jinni fi badani linsani wa aina yastaqarra. Hebu tuangalie vipi jini anamwingia mtu na anakaa wapi. Yani huyu shetani akikuingia ndani ya mwili huwa anakaa wapi? Aljinnu rihi, jini ni upepo. Tujue jini ni upepo, yani jini ni mfano wa upepo, na unavyoona upepo ni uko vile vile, sawa eh? Wa jismu linsani musammun, na mwili wa binadamu ni umeumbwa kwa material maalum, sawa eh? Una hewa, sawa, una carbon dioxide, una hydrogen, una vitu vingi, una vitamin, una protini, yani uko tofauti na jini. Yeye ni hewa, lakini mwili wa binadamu kwamba una vitu tofauti na yule jini. Walidhalika yumakinu ljinni, basi jini huyu huyu an yadkhulu min ayi makani fi jismi linsan, anaweza kuingia sehemu yoyote ile katika mwili wa binadamu, sababu ni hewa. Anaweza kutumia mashikio akaingia, anaweza kutumia pua akapita puani jini, anaweza kutumia mdomo akaingia, anaweza kuingia mpaka sehemu ya siri, sehemu za siri hizi anaweza kuingia jini. Na hili lishatokea watu wengi sana, majini wanaotumwa wale alistiana, wale majini wa kichawi wanaotumwa, wengine wanaingia kwenye kichwa, wanapita katika njia ya pua, wanapita katika njia ya mdomo, wanapita katika njia ya aina mbalimbali. Na ndio maana sisi mtu anapokuja katika dua kumfanyia visomo, tunadhibiti njia 18 ambazo njia zile jini asiweze kupita, na yule mtu ambaye yuko mbali, basi kuna njia 35 za kumdhibiti, ili mradi kule aliko jini asiweze kumwingia katika hali yake ya maisha. Ina maana hiyo, hayo ni maeneo ambayo anayopita yule jini katika maeneo ya mwili, katika sehemu za tundu zilizo wazi, zile tundu ambazo zipo wazi, sababu yeye ni upepo. Wadalilu ala anna jini rihi, na dalili kwamba jini ni upepo, Allah aliposema pale, wa khalaqal jaana min marijin min nar, tukamuumba jini kwa miale ya moto yenye kutokota kabisa, upepo kabisa. Kwa hiyo jini anapita katika mwili wako kupitia nini? Kama upepo, miale ya moto. Wayaqulu Ibnu Abbasi, anasema Ibnu Abbasi, man tarqu lahab, huyu jini ni mfano kama tope tope lahabi, wa tarfu lahabi wal hawai sahan, na tope tope hizi ni kama kitu kilichovurugwa vurugwa kimekaa katika sahani, al kharija minan nar, kilichotoka katika moto, yani al-lahabi mfano kama tope tope maalum, kama tunavyoona mchezo ule Terminator, Predator, kama vile ndo mfano wa jini, kama vile kama tope tope lenye kutoa toa moto, yani kama Predator fulani. Kwa Predator lile likajibamiza likawa kama tope, linaweza kuingia ndani ya mwili wako, lakini wewe usilione. Na anatumia tundu hizo za pua, subhanallah, tundu za pua kuingia katika mwili wako akakuletea madhara ya aina mbalimbali.
Wa indama yadkhulu ljinni fi badani linsani, na shetani akimwingia binadamu ndani ya mwili wake, yatawajjahu mubasharati ila almaji, anakwenda kukamata ile sehemu anayokusudia. Nisikize vizuri, anakwenda kukamata ile sehemu anayokusudia. Kwa mfano, labda unaumwa sana na kichwa, ushapima kichwa vipimo vyote sawa, eh? Vipimo vile vimeonekana huna tatizo, sawa, eh? Lakini unapandisha jini, ina maana pengine jini yule kazuia kichwa. Unaumwa na miguu, miguu inatetemeka, kuna sihiri zinatembea ndani ya miguu tatata. Ushaenda kwenye vipimo, ushaangalia hakuna kitu, lakini sihiri bado inatembea. Basi anakuwa labda jini yule kakaa katika mguu, anaamua anakaa katika, wengine wanakaa katika sehemu ya uzazi, hasa tumboni, kwenye sehemu ya uzazi jini anaweza kukaa. Nawaambia wale wanawake ambao hawawezi kushika ujauzito, wakishika ujauzito mimba zinatoka, wakati mwingine inaweza kuwa jini amekaa katika eneo lile, ameshika lile eneo, subhanallah, amekamata eneo lile, amekaa, ametulia, pengine ametumwa tu kwamba wewe usizae, akatulia katika eneo lile. Wa an tariki almaji yastati an yuathara ala ayi ghadwi, na wakati mwingine jini anaweza kujitawala ndani ya mwili wako akachagua ayi ghadwi, sehemu yoyote ile ya kukaa. Akisema akae tumboni anakaa, akitoka tumboni anakwenda kwenye kichwa anakaa, sawa eh? Anakwenda kwenye miguu, anachagua ayi ghadhwi. Na kwa nini achague mwili huu? Kwa nini mwili wako uwe wazi hivi? Sababu wewe mwenyewe hukutaka kufahamishwa haya, kujikinga na huyu shetani adui. Unajiachia tu, unakuwa unafanya vitu, unasema unafanya uzungu, unafanya kitu gani kwamba mimi haina haja, mimi hata aniue. Sio hata aniue, uangalie kumpiga vita jini huyu, kumpiga vita ya mashetani, ili mradi asiweze kuyaharibu maisha yako. Sawa, akikuharibia wewe, kama una kizazi ujue atakiharibu. Kama una kizazi kingine inakwenda ile mpaka inafika kipindi kwamba kile kizazi kinakuwa kinaharibiwa katika njia ambayo ipo. Kwa hiyo an yastati' ay ghadwi, kukaa katika maeneo yote, bidhambatin asari gharabiyya mustaqarra fil maji, ataweza kuchagua katika maeneo hayo. Walaqad akhbarna an kasin a'dhai hadha al-insan, na watu wengi wametupa habari, asema shehe kwamba jini anapotembea wanahisi mpaka mwili, yani katika mwili wako unahisi kitu hicho kinapita, unahisi shingo, mara kwenye koo kinakaba, mara yani kuna unahisi katika ule mwili kwamba hapana, huu mwili wangu kuna kitu. Au umekaa hivi kusomea Qur'ani, mfano wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara, unaanza kutikishika hivi, wama kafara Sulaimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa, unatikishika, au mikono unatikishika hivi, au unakwenda hivi. Hizi ni dalili za shetani, unakwenda hivi. Au kuna wengine wanakwenda hivi, sawa eh? Mtu anasomea unamwona anakwenda hivi, anakwenda, basi ujue tayari mtu mzima huyo, afiriti jini, au anakwenda hivi ujue tayari, au anakwenda hivi anatetemeka. Wengine wanakwenda hivi katika njia mbalimbali, dalili anazunguka, yani jini rihun tamassaka, anatetemeka kwa namna hii, basi ajue kwamba huyo ni shetani, na hasa ile Qur'ani inaposoma. A'radhul masli linsani kasira, kuna mambo mengi wanayofanya binadamu hawa mashetani kwa ajili ya kumwingia. Lakini al-ahlami wal-mufazzaa, hapa namalizia dalili nyingine kwamba ndoto ambazo nitakazozitaja hapa, basi kwamba wewe vile vile una matatizo ya kuingiwa na huyu jini. Tunaita ahlami almufazzaa, ndoto zile za fadhaa, ndoto za kuchanganyikiwa. Hebu zisikilize ndoto gani, na ukiota ndoto hizo basi ujue wewe ni miongoni mwa watu ambao nimewaelezea, lazima upate tiba. Unitafute kwa namba yangu ya WhatsApp haraka, tujue tunakusaidiaje. Ima ufike ofisini, ima kama uko mbali nikufanyie dua haraka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ru'yatul hayawanati fil manami, ndoto za kuota wanyama. Yani mtu mwenye mashetani au mwenye majini huwa anaota sana ndoto za wanyama. Arru'yatul hayawanati, ndoto za wanyama. Anaweza kuota ng'ombe sana, akaota mambuzi, akaota mambwa, akaota manyoka, akaota madude ya aina mbalimbali. Alhayawanat, sawa eh? Akalkitu, paka, sawa, walqalbu, mbwa, walbaghiru, na wale vinyumbu, wathalabi, sawa, na nyoka, walasadi, na masimba, wathaabi, na manyoka wengi sana, walfadhu, na vifaru, akaota katika aina mbalimbali. Lakini alfardhu ala altababi fil manami, kuhangaika ndani ya ndoto, yani mara leo umeenda umeota uko London, mara umeota uko Uingereza, yani wewe ni mtu wa kuhangaika usingizini, wewe ulale kwa njia ya kawaida. Lakini jambo lingine katika usingizi, dhahaki au albaqai au sar'i fil manami, kucheka au kulia ndani ya usingizi. Nafahamika wenye majini huwa mara unamwamsha, oh bana, nacheka, mbona unacheka ovyo ndani ya ndoto? Subhanallah, Nacheka mie, unacheka we, au mtu analia usingizi, au kuropokwa ropokwa ndani ya usingizi, yani kuropokwa ropokwa au kutafuna meno kwa watoto, kutafuna meno sawa, katika ndia hiyo. Atawau fil manam, kupata jasho sana ndani ya usingizi, yani jasho lilokuwa kubwa kabisa na kuchoka sana wakati ukiamka. Kwa kuna dalili nyingi ambazo zitakuwa na muda kuzielezea, lakini cha muhimu nimeeleza haya sababu ya kuingiwa wewe na jini na vipigo vyake hivi uvijue, ili mradi upate tiba kwa uwezo wa Allah, utafute tiba sahihi, ili mradi umlilie Allah katika mtihani huu, ili jini asikae ndani ya mwili wako, ili jini asikae kwenye familia, ili jini asikae katika maisha yako, ili jini asiingie katika maisha yako, ufanyiwe visomo vya aina mbalimbali. Na hakuna mtu katika 100%, 60% ya watu wanasumbuliwa na majini. Angalia vita vyao walivyofanya kwa wanadamu. Katika watu 100, 60% watu wanaota ndoto za majini na wana majini ndani ya miili yao. Wengine wametumiwa majini ya kutumiwa, mengine majini ya kurushiwa, mengine majini ya mapigo, mengine majini ya shahawa tu ya mahaba wamepata, wengine majini wanasema ya jadi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Sheikh Salum Damba anapatikana Tanzania. Namba yangu ya WhatsApp inapita hiyo, nitafute, tuzungumze, tujadiliane, tuweze gani kwa kusaidia, hata kama uko nje, hata kama uko Ulaya, hata kama uko katika nchi yote, tutakusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.